Mimi kabla sijaanza nilikuwa na presha ambayo inanisumbua sana, 200 200
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Na mimi
na siku moja nilianguka hapo hospitali, nimeenda kuona mgonjwa, mimi ndo nikawa mgonjwa zaidi, wiki nzima nimeadmitiwa humo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa imenisumbua hivi, wakati fulani nikaondoka nikaenda kumwona mama mmoja hapo Nyasaka.
Mm. Mm.
Ndio akanielezea kwamba usihangaike, kuna daktari, na mimi akanionyesha huu unga.
Mm. Mm.
Ndio siku hiyo nikakuita.
ulikuwa mfano
Alinipa namba, nilikuwa simfahamu.
Mm. Mm.
Alinipa namba, aliponipa namba basi nikaja nikampigia nilipofika nyumbani.
Ndio. Ndio.
Muda wa saa 10 akaniletea.
Ndio, nakumbuka yeye.
Nilianza mara moja.
Ndio.
Kwa kweli nilianza ikawa ina sumbua sumbua, lakini baada ya kumaliza kopo la kwanza, niliporudia la pili, pressure
Mm.
ukajisikia huko unaona
nikaanza kujisikia kwamba hata nini weight imepungua.
Mm. Mm.
Kienda unapima, kifika wanakuambia mbona inakuja vizuri sana.
Ndio. Ndio.
wao wanafikiria ni jinsi,
Daktari anafurahi kweli, asema sasa umepona.
Eh.
kumbe siri unajua
Kumbe siri mi naijua ni effective diet.
Eh.
Kwa kweli imenisaidia sana.
Ndio. Ndio.
au kuwaambia. Ukienda umenyamaza tu na
Mimi niambia tu pressure nzuri sana.
Eh.
Na mimi najua tu huko huko kwa mtani wangu.
Eh.